Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdullah. Mpenzi wa channel ya kupendwa, channel ya AljazryTv, kwa mara nyingine tena nikusogeze katika channel yako hii ili uweze kupata kile kilichokuwa bora kabisa. Leo hii ni tarehe 30 mwezi wa sita, ambao ni siku ya kuadhimisha ilmu katika Madrasati Shamsia, na sisi AljazryTV hatukuwa mbali, tupo katika viwanja hivi vya Shamsia kuweza kukuletea mambo mengi kabisa ambayo yanahusiana na sherehe hii, lakini kipekee kabisa uongozi wetu, madrasa yetu ya Inswafu kutoka pale Ilala imewasili pia hapa, wamekuja na gari na wamefika toka juzi toka ufunguzi na jana na leo wapo vile vile, na bakimalizika shughuli inshallah wataondoka. Lakini kwa kipekee kabisa hapa tuko naye ustadhi ambaye ni naibu wa madrasati Al-Insafu pale Ilala kwa Sheikh Muhammad Konsel ambaye yeye ndiyo mudir. Labda tuweze kujua vitu vidogo tu katika safari hii, wamejiandaa vipi mpaka kuja huku na huku, labda wamepata nini katika ilmu, katika baraka, ni matukio gani ambayo labda yamewagusa kama hivi. Basi tutasikia mengi kutoka kwa Sheikh Abdi Dunia.
Tamta Day.
Salamu alaikum.
Tamta Day ya mwaka jana baada ya kumalizika ndiyo imeanza maandalizi ya Tamta Day hii. Kwa hiyo safari hii maandalizi yake ni mwaka mzima. Kila jambo lina changamoto zake. Ugumu unajulikana siku hizi kidogo hali zimekuwa ngumu na mafuta yamepanda, hata nauli tulizotumia mwaka jana sio za mwaka huu. Kwa hiyo tumepata ugumu katika nauli, lakini kwa baraka za wazee wetu, za mashehe zetu, jambo limekwenda na alhamdulillah tumefika. Kuanzia Ijumaa, baada ya kuswali swalatul Jumaa, tumeanza safari na mpaka leo hii tarehe 30 tuko hapa kwa ajili ya siku ya mwisho ya maadhimisho ya Tamta Day. Alhamdulillah, maandalizi ni mazuri, japokuwa mgeni ni mgeni, huwezi kupata kile unachokipata nyumbani kwako, lakini kwa kuwa tumekuja hapa na nia zetu, innamal a'malu binniyat. Kwa hiyo yote ambayo yanayotupata yanayotusibu inabidi tuyavumilie, lakini tumepokelewa vizuri sana. Tunaishi kama tuko nyumbani, japokuwa sio kama nyumbani sana, lakini tunaishi kama tuko nyumbani. Tunapata maandalizi, tumepata sehemu nzuri ya kulala, tunakula, tunafuata kila kitu ambacho tunachokihitaji kwa ajili ya hizi siku zote tulizokuwepo hapa. Jambo kubwa la watu wa Tanga ni ukarimu.
Kile
Tumejifunza ukarimu, si watu wenye roho ngumu. Sisi tuko Dar es Salaam, lakini sio sawa na watu wa Tanga. Tunaishi, tunakula, tunazoeana nao. Yaani ukarimu ni ambao umejaa sana mpaka sisi tumefika siku ya leo na unatuona bado tuna nguvu, maanake tuna uwezo wa kuongeza siku nyingine. Lakini ni ukarimu, ni jambo kubwa, ni ukarimu sana. Alhamdulillah kwa jambo hili. Jambo kubwa sana ni maarudhati. Maarudhati tangu juzi kwa kina mama, jana kwa wanafunzi wa matawini na leo kwa wanafunzi wa makao makuu. Tumejifunza vitu vingi sana, maana tumekuja na vitabu tunasoma, tunachukua yale maelekezo, na hata kuna baadhi ya masala ambayo tulikuwa hatukuyafahamu tumekuja kuyafahamu hapa. Kwa hiyo tumekuja hapa, jambo kubwa sana, maarudhati yanavutia sana, maarudhati yanavutia. Jambo kubwa tunaondoka nalo ni mshikamano. Tuliwaona baadhi ya wanafunzi wa zamani wa Sheikh Muhammad Ayubu, wengine wametoka Burundi, wengine tumeona jana katoka Geita, wamekaa hapa miaka 1970, lakini kwa kuwa na mshikamano mzuri na Sheikh Muhammad Ayubu leo tumewakuta wamekuja. Kwa hiyo jambo lile la kushikamana, kuishi kwa udugu linaweza likatujengea maisha marefu sana. Yawezekana kwa Sheikh Muhammad Ayubu wamekaa kwa muda mrefu wamesahaulika, lakini wamekuja ndugu zake Sheikh Muhammad Ayubu wapo, sisi pia watoto wake wajukuu zake tupo. Kwa hiyo nimejifunza mshikamano, kwamba mshikamano ni jambo ambalo ni muhimu sana katika maisha ya usomaji. Wale wasingekuwa na mshikamano tusingewaona leo.
Lakini tumeona wanafunzi wa zamani, watu wazima wamekuja kwa ajili ya Tamta Day, na sisi pia tunashukuru kwa uwepo wenu hapa jijini la Tanga, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kheri, kwa sababu kazi mnayofanya ni kazi kubwa sana, ni da'wa, na da'wa hii mnaamrisha mema, mnakataza maovu.
Naam.
Kwa muda huu mnaotumia mngeweza kutumia kwa mambo mengine, lakini mmejitoa kuja hapa kwa ajili ya kusupport jambo letu. Basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajazia katika mizani.
Amin.
Inshallah.
Naam, hayo nilikuwa ni maneno mazuri kabisa kutoka kwa kiongozi wetu Naibul Mudir wa Madrasat al-Inswaf kutoka pale Ilala Dar es Salaam, ambapo ni kiongozi mkubwa wa madrasa ile ni Sheikh Murabbi Sheikh Muhammad Konsel, ambaye yeye pia ana wadhifa mkubwa wa kuwa naibu Chief Kadhi wa Tanzania nzima. Na kwa haya yote tuliyoyazungumza hapa tukiwa katika jiji hili la Tanga, jiji ambalo limesemwa kwamba lina watu wakarimu katika jiji hili, basi Mwenyezi Mungu na sisi atupe huo ukarimu tuwe nao katika kuiga haya yaliyokuwepo katika mji huu wa Tanga. Kwa kipekee kabisa ni kusogeze tena uweze kushiriki katika kusubscribe channel yetu na kulike na kushare. Nikizungumza hapa katika channel hii ya AljazryTV, ni mimi Ustadh Rashid Muhammad Kasim.